Zipo hizo, lakini kuitisha mahakama na kuiambia kwamba wewe unachangia haya ni disrespect kubwa kwa mahakama. Kama uridhishwi na mahakama ya chini, kuna taratibu, sifungui darasa la kufundisha. Tunaamini mheshimiwa, chochote ulichokuwa ukiamua ni kwa mujibu wa sheria, ambapo mahakama yako imekuwa ikialikwa na upande wa jamhuri, na haujaahirisha, hujaamua chochote kwa utashi wako. Amini kwa maamuzi yako. Utashi ni discretion, kwa hiyo vingine vilikuwa discretion ndio, lakini hukuamua kwa maamuzi binafsi zaidi ya maamuzi yanayotokana na sheria na utashi wa mahakama. Mheshimiwa, tumeambiwa ahirisho ni abuse of court process. Mheshimiwa, tafsiri ya abuse of court process kwa mujibu wa Black's Law Dictionary inasema abuse of court process refer to the improper or malicious use of the judicial system to achieve purpose other than what
Ameandika madogo.
Farasi.
a legal process is designed for.
Farasi.
Yani, abuse of court process ni kutumia
Sasa
Katibu tawala wa mkoa.
visivyo kwa maksudi
nadhani kama ni mkurugenzi mmoja mtoto.
judicial system ili kuweza kupata kile ambacho
Yaani katibu tawala.
Ndio nadhani kama vile ni mkurugenzi.
hakipo kisheria, ili kuweza kupata kile ambacho hakipo kisheria. Napigia mistari kwa mbali, nasikia yes kama na wenyewe maafrika, lakini tupigie hicho mistari mheshimiwa, kupata kile ambacho hakipo kisheria.
Unasema kama mkurugenzi?
Mheshimiwa, adjournment iko kisheria.
Kama mkurugenzi maana ndio mtendaji mkuu wa shughuli za mkoa.
Na katibu tawala wa wilaya.
Sasa.
Maombi ya kulinda mashahidi yapo kisheria. Sheria, maamuzi ya mahakama ya juu yanaibaini mahakama yako tukufu.
Sasa kuna rasi.
Mahakama Kuu ni mahakama kubwa dhidi ya mahakama hii Komito Court. Mahakama hii haiwezi ikaielekeza Mahakama Kuu ifanye nini. Mheshimiwa, tumeiambia mahakama yako tukufu, Mahakama Kuu imesikiliza maombi yetu kutokana na nature ya maombi yake au kwa utashi wa mahakama ikaona ina nafasi ya kutoa hukumu tarehe, amini ya kutoa maamuzi ya kulinda au kutokulinda mashahidi tarehe 4 mwezi wa 8 2025. Ndio maamuzi ya Mahakama Kuu kwamba Mheshimiwa Jaji anatoa maamuzi tarehe hiyo 4 mwezi wa 8 2025, maamuzi ambayo tulishaiambia mahakama yanaathiri au tunayasubiri kwa ajili ya sisi tuweze kufile information. Nimetangulia kusema mahakama yako haiwezi ikaiagiza Mahakama Kuu. Kwa hiyo kwa sababu Mahakama Kuu imesema itatoa tarehe 4, hatuna budi kusubiri tarehe 4 na sisi kuweza kutekeleza ambacho Mahakama Kuu itakuwa imeamua. Na mheshimiwa, hii abuse of court process ambayo mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria imeelezwa kwenye kesi nyingi, lakini mheshimiwa, labda tuiangalie imeelezwa nini kwenye kesi ya ambao Dhirajal Walji Ladwa na wenzake wawili dhidi ya mtu anaitwa Jitesh Ladwa na mwenzake Ni kesi ya biashara, miscellaneous commercial application, ni maombi ya biashara namba 62 ya 2022.
Rudia tena kuicite.
Mheshimiwa, ni Dhirajal, Dhirajal Walji, Walji Ladwa and others versus Jitesh Ladwa na mwenzake, Miscellaneous Commercial Application number 62 of 2020, ambao maamuzi yake yako 2023, yako Tanzania, ambao ni 2023 DZHC TZ TZHC Com D63 ambayo yamesomwa tarehe 8 Machi 2023. Amini, amepandishwa tarehe 8 Machi 2023.
Can you repeat?
Yenyewe ili cite
Can you repeat? Can you repeat the last bit?
8 March 2023 TZHC COM D63.
TZHC, TZHC. Okay.